Ghasia za zaidi ya miezi 6 katika jimbo la Tigray kati ya jeshi la Ethiopia likisaidiwa na wanamgambo wa Eritrea dhidi ya wapiganaji wa kundi la ukombozi wa Tigray TPLF zimesababisha vifo vya maelfu ya watu na karibu milioni 2 wamelazimika kukimbia makazi yao na milioni 5 wanakabiliwa na njaa. Kutokana na hali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni kwenye baraza la Senate Bob Menendez aliandaa kikao maalum jana Alhamisi kuzungumzia mzozo wa Tigray na kusema kwamba anaona kuna mambo yanayofanana na mauaji ya halaiki yaliyotokea huko Darfur.
All sides are guilty of abuses. But the fragmentary reporting we have indicates that Ethiopian, Eritrean, and allied militia have disproportionately been responsible for targeting civilians in a manner that is both reckless and sinister.
Pande zote zina hatia ya ukiukaji, lakini ripoti nusunusu tunazopata zinaonyesha kwamba Ethiopia, Eritrea na wanamgambo ambao ni washirika wao wametenda kwa viwango mbalimbali mateso dhidi ya raia kwa hali ambayo ni ya kutojali na ukatili.
We appear to be witnessing war crimes and crimes against humanity.
Inaonekana tunashuhudia uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Ghasia na hali ya kibinadamu zinaendelea kuwa mbaya, na hivyo Menendez na maseneta wengine wanatoa wito kwa wizara ya mambo ya nchi za nje kukamilisha kwa haraka iwezekanavyo ukaguzi wao ili kufahamu ikiwa mateso yaliyofanyika Tigray yanafikia kiwango cha uhalifu wa vita. Seneta mwandamizi Jim Risch anakubaliana na kwamba dunia imeshawahi kushuhudia visa kama hivi vikitokea huko Darfur na Rwanda.
Transition hands-off diplomacy, like encouragement, engagement, and talking. The United States and its allies must continue to transition and do so quickly from a position of hands-off diplomacy, like encouragement, engagement, and talking to the Ethiopian and Eritrean governments to
Marekani na washirika wake ni lazima waendelee kwa haraka kutoka katika hali ya kutojihusisha kidiplomasia na kuanza kujihusisha na mazungumzo na serikali za Ethiopia na Eritrea juu ya kuchukua hatua za haraka.
Ripoti za ubakaji wa wanawake na wasichana wa Tigray zimeenea kote.
Other gender-based violence, but of systematic attempts to
Sarah Charles wa idara ya maendeleo ya kimataifa ya Marekani USAID aliyepata ripoti kutoka nyumba moja wanaopatiwa hifadhi waathiriwa ubakaji katika mji wa Mekelle amewaambia maseneta kwamba amesikia baadhi ya hadithi za ukatili ambao hajawahi kusikia kokote kule uliofanyiwa waathiriwa hao.
The reports not only speak to widespread incidents of rape and other gender-based violence, but of systematic attempts to dismantle society and destroy families.
Ripoti hazizungumzii kuenea kwa vitendo vya ubakaji na ghasia nyinginezo dhidi ya wanawake, lakini juhudi za makusudi za kuangamiza jamii na kusambaza familia.
Some perpetrators are targeting the wives of priests,
Baadhi ya wahalifu wanawalenga wake wa makasisi, wanawatesa wanawake mbele ya familia zao na wanatendea mateso mabaya yanayoathiri viungo wanawake hao.
abusing women in front of their families, or using a level of violence so brutal that women are left with organ damage.
Kaimu naibu waziri wa mambo za nje katika ofisi inayoshughulikia masuala ya Afrika Robert Godec amesema kwamba baada ya Ethiopia kufanya mageuzi muhimu na kuanza vyema chini ya waziri mkuu Abiy Ahmed, nchi hivi sasa imeanza kugeuka kuelekea kuwa hali mbaya, na hadi mwelekeo huo ubadilishwe, basi wakuu wa nchi hiyo wanaweza kukabiliwa na vikwazo vikali zaidi chini ya sheria inayofahamika kama Magnitsky Act, ikiwa ni pamoja na kuzuia mali za wakiukaji haki za binadamu na hata kutoruhusiwa kuingia Marekani.
Ethiopia is at a turning point.
Ethiopia iko katika njia ya kubadili mwelekeo wake mzuri kutokana na jinsi serikali inavyowakamata watu kiholela, kuwekea vyombo vya habari vizuizi, ukiukaji wa haki za binadamu na kupunguka kwa nafasi za kujieleza kisiasa kunachochea uhasama kati ya makabila na kuhatarisha uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika Juni 21.
Government's response of mass arrests, media restrictions, human rights violations, declining political space, intercommunal rivalry, imperiling national.
Ikitoa taarifa zinazokinzana na mashirika mbalimbali ya haki za binadamu na huduma dharura, serikali ya Addis Ababa inasema kwamba sehemu kubwa ya mauaji yaliyotokea Tigray ni ya wapiganaji wa upinzani na wala si raia. Wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia kwa upande wake imeituhumu Marekani pia kwa kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi hiyo na kutishia kwamba itasitisha uhusiano na Washington ikiwa vikwazo vitaendelea kutekelezwa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.